Mazoezi ni muhimu sana kwa mwili wa mama mjamzito. Hivyo basi katika kipindi cha leo tunakwenda kuangalia mazoezi 6 muhimu kwa mama mjamzito. Kwa kwanza tuanze kuangalia faida za mazoezi. Faida namba 1 ya kufanya mazoezi kipindi cha mimba ni kupunguza magonjwa ya mimba. Tunafahamu kwamba mwanamke huwa anapata magonjwa mbalimbali ya mimba, ambapo magonjwa hayo huwa wanaita magonjwa asubuhi. Baadhi ya magonjwa hayo ni kama kutapika, kuna baadhi huwa wanaharisha, wanakusikia vichefuchefu na pia kuchukia harufu mbalimbali. Hali hii yote huwa inasababishwa na kuongezeka kwa homoni katika mwili wa mwanamke, ambapo mwanamke akifanya mazoezi kwa muda mrefu au mazoezi fulani, mazoezi yale huwaga yanapunguza kiwango cha homoni katika damu. Huwa mwanamke anapofanya mazoezi au mtu anapofanya mazoezi, ile homoni kwenye damu inakufa na inapungua, ambapo homoni ile ikipungua hiyo huwa inasaidia kupunguza magonjwa ya asubuhi au magonjwa ya mimba kama vile kutapika na vichefuchefu. Yes, huwa mazoezi yanapunguza magonjwa ya asubuhi. Faida ya mazoezi kwa mama mjamzito namba 2 ni kufanya mwili kuwa imara. Tunafahamu kwamba mazoezi yanasaidia katika kutanua na kusinyaa kwa misuli. Hali hii hufanya misuli kuwa imara za mwili wa mwanamke na kufanya mwili wake tu uwe imara kwa ujumla, kwani anapofanya mazoezi anaongeza ile metabolism, ile hali ya mwili kufanya kazi katika kiwango cha juu na mwili wake kubaki kuwa imara wakati wote. Faida namba 3 ya mazoezi kwa mama mjamzito ni ubongo uweze kufanya kazi. Ni kufanya ule ubongo wa mama mjamzito uweze kufanya kazi yake vizuri. Tunafahamu kwamba mazoezi, mtu anapofanya mazoezi huwa yanasababisha ongezeko la mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu unapoongezeka huwa kuna uzalishaji mkubwa wa pigment moja inaitwa hemoglobin, ambayo ile hemoglobin huwa inahusika katika kubeba hewa. Hivyo basi mtu anafanya mazoezi inazalisha hemoglobin nyingi sana, ambazo zile hemoglobin zinasaidia kupeleka hewa katika ubongo, hewa ya kutosha, na kufanya ubongo uweze kufanya kazi yake ipasavyo. Faida namba 4 za kufanya mazoezi wakati wa mimba ni kupunguza uwezekano wa kupata magonjwa kama ya sukari. Tunafahamu kwamba mtu anapofanya mazoezi huwa anatokwa jasho, ambapo jasho ile huwa imebeba vitu vifuatavyo. Huwa imebeba madini mbalimbali, huwa imebeba chumvi na sukari, ambapo chumvi na sukari hii ndiyo chanzo kikubwa cha kusababisha kisukari. Na faida ya mazoezi kwa mama mjamzito namba 5 ni kupunguza uzito. Tunafahamu kwamba wanawake wengi kipindi cha mimba huwa wanapata matatizo ya kuwa wazito, na hali hii husababisha kuwafanya kuzaa watoto wanene zaidi au kushindwa kujifungua salama. Hivyo basi mama mjamzito anapofanya mazoezi huwa inamsaidia kupunguza uzito. Na hizo ni faida za kufanya mazoezi. Tuangalie mazoezi 6 muhimu ya kufanywa kwa mama mjamzito. Zoezi namba 1 ni kuogelea. Kuogelea ni ile hali ya kuingia kwenye maji na kuwa unacheza na maji, ile hali inaitwa kuogelea. Kuogelea huku huwa kunamfanya mama aweze kuimarisha misuli, kwani inamfanya kuogelea, inafanya kubana misuli za tumbo na mikononi. Lakini na pia wataalamu wanasema kuogelea, mwanamke anapokuwa ndani ya maji huwa anajisikia mwepesi sana. Kwa ile hali ya kuwa ameelea kama boya huwa inatibu ugonjwa wa kichefuchefu. Lakini katika kuogelea huku wataalamu wanatoa onyo ifuatavyo. Unapoingia katika ile swimming pool ni kuwa makini, mwanamke anaweza kutelezea mle akasababisha ajali akafa au akaenda kupigiza tumbo chini. Hivyo basi inahitaji umakini sana katika kipindi hiki cha kuogelea. Pia wataalamu pia wanashauri kwamba mwanamke mjamzito hatakiwi kurukia mwenye maji. Akifanya hivyo kurukia kwenye maji huwa kunatengeneza pressure ndani ya tumbo, ndani ya tumboni mwa mtoto, ambapo damu ya mtoto haiwezi kumiliki ile pressure. Kwa hiyo inasababisha mtoto akafa. Kwa sababu tunafahamu mwanamke anaporukia kwenye maji huku ana mjamzito anakwenda kupigiza ile tumbo kwenye maji, ambapo hali ile inaweza kumfanya akaharibu mtoto aliyoko tumboni. Zoezi namba 2 ni kutembea. Tunafahamu kwamba kutembea ni zoezi ni hali ya kawaida, lakini pia huwa ni kama zoezi, kwani huwa linafanya damu iweze kuzunguka kama kawaida, na pia huwa inafanya kutanua misuli hizi za kwenye nyonga kule kutanua, kwa mtu anapokuwa anatembea zinakuwa zinatanuka, zinasinyaa. Hali ile humfanya mama kupata uimara na kumfanya mama aweze kujifungua salama mwisho wa siku. Na pia lakini kutembea pia hawashauri kutembea kwa muda mrefu sana, wanashauri kutembea kwa muda mfupi, wanashauri kutembea kwa muda mfupi labda saa 1 dakika 40, dakika 30, sio kutembea siku nzima. Hali hii inaweza kusababisha tena ugonjwa mwingine. Zoezi namba 3 ni kukimbia. Kukimbia, haya ni yale mazoezi ya mwanamke anakuwa anakimbia kidogo kidogo kwa spidi ndogo, asiongeze spidi akaongeza akasababisha ule mdundo mdundo ukawa mkubwa. Kwa hiyo inabidi anakuwa anakimbia taratibu taratibu.
Ile asubuhi anapoamka anakimbia kidogo. Na zoezi hili la kukimbia huwa linashauriwa kwa wanawake wenye mimba chini ya miezi 6, 7, sio 9 na kuendelea. 8, 9 hairuhusiwi. Na zoezi lingine kwa mama mjamzito ni kucheza. Ya kama vile kucheza mziki ya inaruhusiwa. Mwanamke anapokuwa anacheza mziki pale huwa anasababisha mwili kupata joto na kufanya damu yake izunguke haraka na kufanya mwili wake ubaki kuwa imara na kufanya kazi zake vizuri. Pia zoezi lingine ambalo wataalamu wanashauri mama mjamzito aweze kufanya ni ile kurusha ngumi. Kwa mfano wale kama anapiga kickbox ile, anakuwa anarusha ngumi. Ile zoezi ile halina shida kwani linahusisha mikono tu na kifua. Hivyo basi halina madhara katika tumbo. Anakuwa anarusha ngumi labda anapiga kitu fulani ya na anatokwa jasho na hivyo. Yes, zoezi namba 6 ni kuzungusha viungo. Ya mwanamke kipindi cha mimba anashauriwa kuzungusha viungo, kwa mfano mikono, miguu, kiuno, anakuwa anazungusha. Hili hapo ni zoezi pia ambalo linaweza kumsaidia kutanua viungo mbalimbali na kumfanya awe imara katika mwili. Ya, sasa kuna maswali yanauliza, je, kwamba mazoezi haya yote inabidi yafanywe kwa muda gani? Je, yani kwamba mwanamke inabidi afanye mazoezi haya siku nzima, kutwa nzima au saa moja au nusu saa au muda gani? Hivyo basi wataalamu wanashauri kwamba mazoezi yote haya mama mjamzito anatakiwa afanye ndani ya nusu saa, yasizidi nusu saa. Kama ni kutembea, tembea ndani ya nusu saa, kuogelea nusu saa au dakika 20, dakika 20 mpaka nusu saa. Ila isizidi kuanzia saa moja na saa mawili kule. Yaani kwa kifupi hatakiwi afanye mazoezi mpaka achoke awe hovyo. Na swali nyingine, je, kufanya mazoezi ni salama? Ya, katika kipindi cha mimba kufanya mazoezi ni salama kama tulivyoangalia pale faida za mazoezi, tumeangalia faida za mazoezi 5. Hivyo basi kufanya mazoezi kipindi cha mimba ni salama kabisa na inaruhusiwa. Kwani kipindi hiki cha mimba mama huwa anapata matatizo mbalimbali, kwa mfano ya unene, kuongezeka kwa mafuta kutokana na kuongezeka kile kiumbe aliyoko tumboni. Hivyo mwanamke huwa anaongezeka uzito au yanaongezeka mafuta ndani ya mwili na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa, kwa kifupi, kwa kuna mabadiliko makubwa katika mwili wake. Hivyo basi anapofanya mazoezi inamsaidia sana kuweka mwili wake katika usawa na msawazo kama alivyokuwa mwanzo.
Pia wataalamu wanasema kwamba chanzo kikubwa cha mwanamke kutojifungua salama ni mwili wake kuwa mnene au mtoto alionaye tumboni kuwa mnene zaidi. Hivyo basi anapofanya mazoezi haya humsaidia kupunguza mwili wake mwenyewe au kupunguza idadi ya mafuta yaliyoko mwilini, ambayo hali ile humfanya mama mjamzito kuweza kujifungua salama, kujifungua bila operation.
Kama ni mgeni katika channel yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni pindi zinapotoka.
Na hii ni baadhi ya video yetu, dalili za mimba ya wiki 2. Gusa video hii kuendelea kujifunza na kutazama zaidi. Asante.